Bana, ni rasmi, mnyama Simba Sports Club wamefanikiwa kukamilisha usajili wa Libasse Gueye kutoka pale Teungueth ya nchini Senegal. Huyu Libasse Gueye nilimzungumzia katika video iliyopita, nilimzungumzia tathmini yangu kiufundi, kitu gani ambacho Libasse Gueye yuko nacho na nikatoa tuseme maoni yangu kulingana na jinsi ambavyo Libasse Gueye alivyo, ubora wake pamoja na vitu ambavyo anaweza pengine kuja kuviongeza kwenye kikosi. Kwa hiyo sasa ni rasmi Simba wamemtangaza. Unajua leo Simba walianza kusema kwamba saa 8 chuma kinashuka. Kwa hiyo ilipofika saa 8 kweli kwenye Simba app akatangazwa Libasse Gueye. Ana umri wa miaka 22. Huyu ni kiungo mshambuliaji ambaye anaweza kucheza kama winga wa kulia, anaitumia mguu wa kushoto, lakini hata kwenye namba 10 pale anazima vizuri. Ni mchezaji ambaye anatazamwa kama mchezaji hatari na pengine anaweza kuja kuongeza kitu kwenye eneo la ushambuliaji la Simba Sports Club kwa jinsi ambavyo kwa mujibu wa kamati ya usajili ya Simba Sports Club na viongozi ambao wameamua kumpendekeza kwa ajili ya kutua Simba Sports Club. Sasa hii ni tuseme ndo kama wameanza sasa Simba kushusha vyuma, ndo tuseme hapa ndo wameanza. Kwa hiyo cha kufanya tu wewe mwana Simba ni kwamba jaribu kukaa karibu na channel hii, subscribe, weka notification, mradi kwamba kukiwa kuna issue yoyote tunaweza kupeana updates, kwa sababu kwa mfano kama huyu Libasse Gueye sisi tumeshamzungumzia, tumeshafanya uchambuzi wake, tushamzungumzia na nini na nini, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba mwisho wa siku atasajiliwa na Simba Sports Club. Kwa hiyo kama unahitaji kupata updates mbalimbali za usajili na nini, hakikisha umefanya hivyo, lakini kumbuka pia tuna group letu la WhatsApp ambako mambo mengi tunakuwa tunajadili huko. Kwa hiyo cha kufanya we njoo, tuma ujumbe, usipige simu, tuma ujumbe tu kwa namba 0626 62 96 44. Tuma tu ujumbe kwamba naomba kuungwa kwenye group na nini, tutakupa utaratibu pale. Kuna ada ndogo utabidi ulipie na nini kwa ajili ya kuweza kupata nafasi ya kuweza kujiunga na Simba group la mashabiki wa Simba. Sasa kama nilivyokuambia, huu ni usajili wa kwanza ambao Simba wameshautambulisha tayari rasmi, amesinya pale Libasse Gueye, lakini kuna vyuma vingine ambavyo kwa taarifa nilizonazo vinne vinatua na vinatangazwa, akiwemo goalkeeper Mahamadou Tenja atatangazwa. Kuna Nixon Clement Kibabage atatangazwa, ambao tumemzungumzia kwa kina pia usiku wa kuamkia leo tumeweza kutoa tathmini kwa kulingana na kitu ambacho amekionyesha, kwa nini aliachwa pale Yanga na vitu vingine vingine kama hivyo. Pia anatajwa kutua katika klabu ya Simba, lakini kuna beki wakati Ismail Oliver Ture ambaye pia naye nitakuja kumzungumzia ni beki wa aina gani na vitu kama hivyo, nitakuja kumzungumzia naye pia inasemekana amemalizana na Simba Sports Club. Huyu Ismail Oliver Ture amefanya kazi na huyu kocha wa sasa wa Simba Steve Barker katika kikosi cha Stellenbosch, lakini vile vile ameshawahi kuja hapa, ukiachana na Stellenbosch amewahi kuja hapa na Marumo Gallants mwaka 2023 kucheza na Yanga kwenye hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tutakuja kumdiscuss, ni mwa Ivory Coast pia naye atakuja kuungana na Libasse Gueye katika usajili wa msimu huu katika dirisha hili la usajili, kwa sababu unakukumbusha Simba wanahitaji beki, wanataka kusajili beki kwa udi na uvumba, na ndio maana walihusishwa pia na Ndongani Samba Onel mwenye miaka 25 ambaye pia anacheza Asante Kotoko, ambaye naye pia tulimzungumzia. Kwa sasa hapa vyuma kama nilivyokuambia, vyuma ndo kwanza vinaanza, ambayo ndo tayari kashaanza na Libasse Gueye. Kwa hiyo tutazidi kupeana updates, kupeana taarifa ni wachezaji gani ambao wanatua Simba, wachezaji gani wanahusishwa na Simba kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi. Kama unavyojua Simba Sports Club inaenda kukabiliana na mechi ngumu kwenye ligi ya mabingwa ikiwemo Esperance de Tunis, na mechi yenyewe hata haipo mbali. Mechi yenyewe haiko mbali, mechi yenyewe iko nearby hapo tarehe 23 tu inafanyika katika ardhi ya ugenini kule nchini Tunisia. Simba watabidi wasafiri na very soon Simba watasafiri kwenda kufanya maandalizi yao kwa ajili ya mchezo huu. Ni mchezo muhimu sana, na ndio maana vyuma unaona vimeanza kutangazwa mapema ili viweze kuungana na wenzao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaenda kuipa timu nguvu katika mechi ambayo wanakutana nayo kule nchini Tunisia. Kwa hiyo Tutazidi kupeana taarifa hapo, lakini vile vile kuna wachezaji wengine, kwa mfano mchezaji kama ambaye namuona pia anahusishwa ni Ahmed Mukhtar kutoka Tevragh Zeina, ni Mauritania ambaye ni mshambuliaji wa kati pia naona anahusishwa kuchukuliwa au kusajiliwa na Simba Sports Club. Na hawa Tevragh Zeina nimeshawahi kuwazungumzia kipindi cha nyuma, niliwahi kumzungumzia mchezaji mmoja anaitwa Hamadi Ndiaye. Hamadi Ndiaye ambaye yeye ndo anamlisha, anafanya kazi ya kuwalisha washambuliaji ikiwemo huyu Ahmed Mukhtar. Niliwahi kumzungumzia nikasema, bwana Simba ikiwapendeza huyu mchezaji hivi na hivi mchukueni na vitu kama hivyo. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu pia kwa sababu wametupia jicho katika ligi ya Mauritania, pengine Ahmed Mukhtar akisajiliwa basi anaweza akafungua njia kwa wachezaji wengine kuweza kusajiliwa pia kutoka katika ligi ya Mauritania, ikiwemo Mohamed, ikiwemo namaanisha Hamadi Ndiaye ambaye ni mchezaji muhimu sana kwenye kikosi hiko. Kwa hiyo tutakuwa tunadadavua kwa kina. Unajua unavyosikia uchambuzi manake labda niseme kwa mfano Ahmed Ally yeye ni msemaji wa Simba. Kwa hiyo yeye ukitaka kusikia kitu ambacho kinakufurahisha, sifa nzuri nzuri za wachezaji na nini na nini, basi utazisikia kwa Ahmed Ally. Lakini ukiwa mchambuzi, kwa mfano mimi kama mchezaji naona kabisa kwa maslahi mapana ya Simba, huyu naona Simba wangetafuta mchezaji bora zaidi. Sioni kama ni jambo baya, kwa sababu ukisema huyu ni mzuri, lakini kwa level ya Simba pamoja na ligi yetu ilipofikia, tunabidi tupate mchezaji bora zaidi ya huyu. Jambo hilo jambo sioni kama ni baya hata kidogo. Ni jambo la kawaida na ni jambo zuri tu ambalo wanasimba walipaswa kuliunga mkono na sio kuanza kutengeneza uadui eti kwa sababu umesema huyu mchezaji kwa level yake na level ya ligi tupofikia na nini na nini, angepaswa kusajiliwa mchezaji mzuri zaidi. Sioni kama kuna jambo baya katika hilo. Lakini ndio hivyo, mwisho wa siku binadamu bwana, kama unavyojua hatuwezi tukafanana mawazo, hatuwezi tukaweza kulingana kwenye mtazamo. Kwa hiyo kwa wale ambao watakuwa wamepokea katika negative way katika wachezaji ambao mimi nilikosoa usajili wao na pengine kupendekeza Simba wasiweze kwenda kuwasajili, wasinifikirie vibaya. Mimi ni katika kutimiza majukumu yangu kuhakikisha kwamba Simba inapata furaha na amani ya nafsi kwa kusajili wachezaji wazuri ambao watakuja kuongeza ushindani na kuleta kikosi imara kuliko cha Yanga, cha Azam na vikosi vingine vyote Tanzania. Kwa hiyo kama utakuwa mapendekezo yangu ya kutaka Simba isajili wachezaji wazuri sana na bora sana itakuwa imekukwaza, basi tutasameheana, lakini mimi ni katika tu kutimiza wajibu wangu. Kwa hiyo mimi kwa sababu Libasse Gueye ameshasajiliwa na mimi nilimkosoa kusema ukweli, nikasema Simba aina ya wachezaji ambao inahitaji sio design ya Libasse Gueye. Kama nitakuwa nilikukosea kwa kusema hivyo, basi sawa, utanisamehe, lakini mimi nitamuunga mkono Libasse Gueye kwa sababu tayari ni mchezaji wa Simba na sitomuombea mabaya, lakini kama itatokea amefanya vibaya tutakumbushana kwamba bwana nilisema hivi, na sisemi kwamba amefanya vibaya, aina yake ya kucheza, akiendelea kucheza vile vile, kitu ambacho kimepungua Simba hakitaongezeka, kitabaki pale pale, kwa sababu yeye ubora wake ulipo sio katika kitu ambacho kimepungua Simba. Kwa hiyo anaweza asifeli, lakini tu asiongeze kile kitu ambacho kimepungua ndani ya Simba. Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, tutazidi kupeana updates tuone tutafikia wapi na Simba safari hii pengine usajili wake unaweza ukafanikiwa. Tuombe Mwenyezi Mungu. Bana, mimi naitwa Heavyweight Dula. Kama kawaida, kama unahitaji kujiunga kwenye group basi nimetoa maelekezo katika mwanzo wa video hii, utaweza kujiunga hapo, tutapeana kitu gani ambacho kinaendelea. Haya, nashukuru sana wazee, asante.